We mzee wa usikii sasa, kuna community fulani kwa hapa hivi Kenya wanaitwa Banyamulenge ama ndio Wanyamulenge, na kuna madam fulani mwenye alimake video na huyo madam alikuwa anachomea ase, na ndio ujue ni kuwachomea ni ile design yenyewe inaweza affect hadi peace yao na pia day to day activities zao. Now that ani wako Kanairo wanapiga biz vizuri kama sisi wa Kenya, una get your design. Huyu madam alikuwa anawa vilify. Hey, waswa mtaani mimi nimesema vilify, okay. Achana kwa kapat. Wewe usikii ati huyu madam alikuwa anasema aje that ani wale wasi unapatanga bwana anauza protector alafu bibi kitenge. Sasa ati ani wale wase wakiingia mtaa ya wasee wanataka wa control kila kitu huko hivyo. For example, kama ni ngoma ziko wanataka hao ndio wakuwe wasanii. Kama ni bendera wanataka wabadilishe. Kama ni shughuli za kuingia kwa bunge wanataka waingie kwa bunge. Kwani church, huyu madam hajasema ati hii mbugi ikiingia kwa church, church ni yao peke yake. Kama ni chuo, chuo ni yao peke yake. Lakini sasa bana, yani unasikia vile hizi allegations ni serious. Na mpaka huyu madam alikuwa anasema aje that us wa Banyamulenge, sijui huyu madam wa mtaa gani hata kibonga. Anasema ati hii mbogi ilikujanga kwetu ikatuchambua chambua ile jina ya R, sitaki kuisema, us watanikatisia mboka. Kuna story ya ati walienda hiyo mtaa bado wakakilo wasio hiyo mtaa. Now the Banyamulenge community in Kenya wamerelease a statement, na ni statement yenye iko very very serious. Hata hapo ndio penye nimeonea jina vilify. Si hata mimi ndo nilikuwa naijua. Usikii sasa. Asa wanasema that hizi ni false allegations and we strongly want to condemn the ongoing misinformation against our people because hizi vitu ni very misleading and ni very dangerous design yenye zinaweza fuel hostility, and hiyo hostility bana, yani whatever madam alisema ina act kama a threat to our day to day activities. Now historically such baseless accusations zime lead to extrajudicial killings zetu na massacre of us wenye ni Wabanyamulenge huko hivyo DRC. Lakini sasa Mbogi hata after ilikuja exile bado hizi allegations zinawafuata mpaka mahali penye ase wako. Now ase wa Banyamulenge they are calling on all organizations zinaweza zikawakolea. Naona wanasema ati wanashika watu wa RCK au ni Refugee sijui Consortium of Kenya. Kuna wase wako hapo wanajiita kituo cha sheria pia wanaitwa wakuja wachangamke. Kuna NCCK ni wase wa church. Kuna DCI pia ameitwa wakuja wakole. Like sasa wamesema mazee, kama inawezekana, because hizo ma statements zikianza kutoka ni zenye zinaweza affect vile ase wanapiga mashughuli mazee. Na ndio mtu bana akuja abonge hivi, na hata unasikia kwanza ni mtu anabonga Kiswahili vizuri na mpaka anajua moja wanu moja tu. So niko zile za huyu ni msako Kanairo ama ni msee anaweza kuwa na make hii video yake akiwa wapi bana. Sio madam ashikwe, hata hiyo video siwezi play hapa because hiyo ni misinformation bana. Lakini statement ya our say now that statement wame react to ile nini, hebu soma statement yao.